Mambo mazuri, mambo sawa sawa.
Mambo mazuri sana, safi, tuko moto, tumeamka vizuri bwana, tumeshakaribia, tumekuja kuangalia leo.
Karibu sana Nangwanda, sijaona
Leo kutakuwa na mpira mkali mno, mpira wa kweli kabisa, kila mtu anataka kitu.
mpira wa kwenda, kila mtu anataka kitu.
Hamna mpira ule wa kipa akipigiwa katema mtu kafunga, hapa hamna.
Yaani huo unachezwa wapi huo?
Kila mtu anataka.
Huo mpira kipa katema.
Unaonaga hawa jamaa wakicheza na wale wengine, wale wengine wanapata matokeo, lakini inakuwa man of the match goalkeeper wa timu pinzani ndo anakuwa yeye ana assist.
Yeye anatoa assist.
Ndo goalkeeper anatoa assist.
Kwa hiyo unataka kulinganisha,
Kwa hiyo hapa leo kutakuwa na mpira mzuri sana sana. Kila mtu anatoa macho, anataka kitu.
yani hii unasema mpira mzuri manake ni kutokana na ubora waliokuwa nao Azam pamoja na nyie, ama inaletwa na nini?
Azam wako bora, sio kwamba wako bora, wako bora. Ndio maana unaona wakikutana na watu wanaojua mpira na wao wakiwa wa kweli, basi mpira unakuwa mkweli. Lakini ukionaga wao wakiwa wa kweli, maana wanakuwa wanataka kitu, wakionaga kwamba hawa ndio mabingwa na hawa ndio wanawakilisha nchi vizuri, basi na wao huwa wanapambana ili kuwaonyesha kwamba na wao wana kitu.
Na wao wakiwa kweli kivipi yani? Kwa hiyo leo wanakwenda kuonyesha kwamba na wao wana kitu.
Lakini na sisi tunawaonyesha kwamba hii ndio timu ya kimataifa, hii ndio timu iliyostahili kucheza kimataifa, kuwakilisha nchi hii. Leo hiyo tunaenda kwenye Simba hii, Simba hii.
Yaani hii Simba hii.
Umeona? Ndio inakwenda kuonyesha kwamba hii ndio Simba ya kimataifa inawakilisha nchi hii. Kwa hiyo tutawapigia pira lile lile la kimataifa,
Yaani nyie pira lile la Morocco mnataka kuleta hapa Nangwanda sijaona.
lile la Morocco alopigiwa Wydad, alopigiwa Utoponga, aka Kitimoto Chotara, basi ndio hii.
Hizi AKM mnazitoa wapi?
Yes, ikasema kuku. Sisi tunamwita Kitimoto Chotara. Kwani Chotara yukoje?
Kiti moto chotara. Yaani chotara ukoje yani?
Chotara si unajua lazima awe na rangi rangi kidogo. Kama siye kuku, ye Kitimoto Chotara. Tutapiga pira hapa lilomuumiza Kitimoto Chotara na timu yake.
Mnakwenda kumuonyesha yeye huyo.
Maneno mengi ya Kitimoto Chotara.
Lakini hayasaidii.
Mengi. Ndio maana anasema kalogwa. Ukifikia hivyo kwenye mpira kwamba we umeshindwa.
Wanasema amerogwa.
Timu bora hii leo inacheza. Kwa hiyo leo tutaenda kupiga pira tuliompigia timu ya Kitimoto Chotara.
Lakini hawa Azam mnakwenda kukutana nao hivi, unakumbuka msimu huu kwamba umesha kupata alama moja tu.
Yes, nilipata alama moja, lakini unaangalia nilikuwa na mapungufu, lakini hapa leo full ngwamba.
Mapungufu gani?
Mechi ya kwanza aliyocheza kwenye kikosi cha kwanza kulikuwa na wachezaji zaidi ya watano walikuwa hawapo, ambao wanacheza sasa hivi kikosi cha kwanza. Ya pili tuliocheza kulikuwa na wachezaji zaidi ya watatu walikuwa hawapo. Umeona?
Sasa
Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda full ngwamba.
fulu mkoko.
Ndani pale lazima umuone Muzamiru Yasini Selemba.
Lakini Hashimu Ibwe amekwambia kwamba ujue kwamba kuna kina Akaminko ako sawa sawa, Prince Dube yuko sawa sawa, yule Kipre Junior mzee wa pale katikati yuko vizuri, hana shaka yoyote.
Hao waliowasema Hashimu Ibwe asijizime data ndo wanaokimbizana sasa hivi kugombea nafasi ya nne. Hao hao kina Akaminko, lakini hao hao ndo walowafanya Azamu wasicheze hata shirikisho kwenye hatua ya makundi. Hao hao kina Akaminko. Kwa hiyo sisi maneno Hashimu Ibwe MC tumemzoea mpira uwanjani, tunajua hilo.
Yaani Hashimu Ibwe ni MC.
Umeona? Kwa hiyo timu hiyo hiyo inayogombea leo inajinusuru kwa nafasi ya nne, haiwezi kumfanyanisha na timu ambayo imecheza klabu bingwa Afrika.
Yaani timu hii inagombania nafasi ya 4 huwezi kuilinganisha na timu ya Super League.
Huwezi. Ya Super League inajiandaa na mashindano, inaangalia. Alafu sasa hivi sasa kila mchezaji anataka kuonyesha ubora wake kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Umeona?
Leo hiyo.
Kwa sababu msimu tunaelekea tena kubidua msimu mwingine, na kuna wachezaji wanatakiwa waje kwa ajili ya kuimarisha Simba icheze Super League.
Msimu unaelekea mwisho mwisho. Sasa
Master plan, try again.
try again baba.
Lakini ukikaa unaangalia na cabinet yake yote, Murtaza Mangungu, lakini CEO Imani Kajula na wengine wote, wajumbe wote wa bodi. Na unavyoangalia wale wajumbe wa bodi pale, unavyoangalia wote elimu imelala. Naonaga wanazungumzia elimu elimu, lakini ukija kwenye wajumbe wa bodi wa Simba wote elimu imelala.
Wa bodi ya Simba elimu ipo, shule imeenda.
Hakuna wa kunjunganjunga pale, alosoma juu ya chini ya mti alafu akababari tu. Wote elimu imelala. Kwa hiyo wote wanajua jinsi gani ya Simba inatakiwa iwe.
Kwa hiyo yani wale inabidi wajue
Jinsi gani Simba iwe. We ukifanya mchezo kukaa mipango kuiandaa timu alafu kwenda kumfanya Wydad aliye sio mnasiala we.
Wydad anatoa machozi.
Hao wenyewe hawakutegemea. Ndio maana tunasemaga ile nyimbo hawaamini macho yao, sio kwamba anaimbiwa mmoja yoyote yule. Hadi wao wakati sisi tunacheza na Wydad tunawafanya Wydad walie, wao hawakuamini macho yao. Ile hawaamini macho yao, ile nyimbo. Ndio maana unamuona Ahmed Ali, semaji la Kafu, semaji la Super League ndio inaanza hapa, semaji la kimataifa. Umeona semaji kwenye Tanzania, msemaji mwakilishi ni mmoja tu.
Hao wengine
Hao wengine wote wananjunga njunga.
wewe
Ukimuona msemaji anakwambia bwana, hii timu yangu leo imefungwa ililogwa, basi mtie makofi aondoke.
kweli, yani vibao kabisa
Huyo sio mtu wa mpira Anakwambia kwamba bwana, hii timu yangu mie nimefungwa na hawa kwa sababu walituloga.
walituroga.
Huyo sio msemaji, achana naye, anakupotezea muda.
Sasa itakuwa anafanya kazi gani huyu?
Na wengi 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 ndo anakuwa hivyo.
Wengi yani kazi yao inakuwaga hiyo.
Hivyo si unajua kazi yao hiyo. Kwa hiyo tupo wana Simba leo, unaona na ngwanda nzima hii, Mtwara mzima wana kuchere wamejaa watu wa Simba. Wamekuja leo kumwangalia Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini wanamwangalia Haaland mweusi, Jane Otosi, Haaland magoli Baleke.
Baleke Haaland mweusi.
Wamekuja kumwangalia hapa, hawajamuona kwa uso. Leo wamekuja kumwangalia Haaland hapa.
Oh, yani huko leo
Lakini ukiangalia wamekuja kumwangalia Ostazi, Alhaji Saido. Wamekuja kumwangalia, wanamtaka leo asujudu.
tibazo.
Baada ya kutia kamba lazima akasujudu.
Wanaomba leo mwamba asujudu awape dua.
Unafanya mchezo leo lazima. Lakini pia wanamtaka, jana nimeona mazoezini kila mtu wanamwita putiputi. Sasa sijui kwa nini putiputi.
Yani huyu inakuwaje?
Wanakosea kusema Putin, lakini huku jana wote putiputi hatumuoni. Unajua kwenye mazoezi jana wakati wachezaji wameingia, Putin alikuwa yuko pembeni kule.
Alikuwa pembeni ametulia.
Kaka watu wote putiputi kaumia nini? Putiputi yuko wapi? Maana alivyoingia watu wakaanza kushangilia putiputi. Sasa hii nyota njema huonekana asubuhi, lakini ukamuona Inonga Baka Viali, mzee wa twende juu, tunacheza chini tackling, tunaenda juu utosi, lakini ukikaa vibaya golini kwako anakuumiza.
Twende chini. Anakuweka kama alivyowaweka.
Kama alivyowaweka, si uliona? Walijizubaisha, sijui walijizima data. Akaambia na akawapiga sana manati. Alimpiga mpaka Nabi manati. Kauliona baada ya kufunga, si uliona?
Niliona bayo.
Ae, kwa hiyo balaa ndo lile. Kwa hiyo lile balaa leo, lakini unakuja unamwangalia Close Ndizi, Shomari Kapombe, mwite Baba Esther.
Cross hiyo.
Hatari huyo. Akipiga ndani kasogea juu, anaingia, anatia. Ukizubaa anaingia kwenye 18, anafumua mwenyewe au anapiga ndizi, anapiga sambusa nje, mtu anaua. Hatari. Hao mabeki wawili hao kwenye kimataifa, kwenye ligi wanaongoza kwa asisti.
Alai. Hapo hujamweka mzamiru hapo.
Ukisikia goli limefungwa basi unasikia yule fullback huku Mohamed Hussein Tshabalala, mguu mmoja kama njiwa.
Kwa
Hatari huyo, hatumii miguu miwili, mguu mmoja kama njiwa, lakini kazi anayoifanya kubwa.
moja tu.
Ule ule mmoja.
Mohamed Hussein.
Sasa angekuwa anapiga miwili, huo huo mmoja.
Huyo Zimbwe huyo.
Beki wa Tanzania huyo. Ukimweka mwingine we una majungu.
Una matatizo.
Ukimweka mwingine we una majungu na utofika mbali. Hatari.
Hivi kweli? Yaani ukimweka nje ufiki mbali.
Mohamed Hussein Zimbwe.
Hapo
Kanza mbali, anafanya kazi yake kiuhalisia. Unaona, unamuona akiwa anaingia kwenye 18. Unajua anaweza kuingia akapiga pale akaiomba hapa alafu akapukucha msitu. Sasa mabeki kama hao utampata, ana utwanga na akikaa vizuri ananyosha.
mabeki hao hapatikani kirahisi.
Anapiga. Wewe bwana we, hadi kwenye mechi za kimataifa huyu kama unakumbuka alishafunga sana. Unakumbuka? Kashafunga. Sasa fullback ya kushoto anapekeja msitu mpaka ndani. Hatari.
Hapa bado katikati kiungo punda pale.
Baba, leo wanamtwala wamekuja kuona starehe. Kiungo punda afari hatakiwi hata kuimbwa kwa sababu yeye hana kazi. Gari kila siku performance inazidi kuwa juu. Kila siku tunapokwenda kiungo punda.
Kwa maana yake hapa shosho.
Hatari. Sasa hujamtaja hapo, watu wanataka kuangalia mpira asali, mpira koroshi. Koroshi yani mguu wako unatakiwa uwe na uvungu. Kwa sababu mchezaji mwingine hajui kupiga chenga na nini, mguu hauna uvungu. Mwangalie Clatous Chota Chama, pasi korosho.
Uvungu upo.
Leo anakuja kupiga pasi maini za mwisho.
Pasi maini leo. Bana, neno lako la mwisho kwa Mtwara na mashabiki wa Simba.
Anakuja kufanya balaa leo. Wanamtwara nawaambia tu wajitokeze leo waone tunamng'oa meno huyu jamaa, tumekuja kumgagadua, lakini tunasema tu hatuchelewi kuacha. Wana Simba wapo hapa, wanakwambia kila siku wanasikia wanaitwa kuku, lakini kama wao kuku, yeye kitimoto chotara.